Ni muhimu pia arham zetu nao, familia zetu ni kuishi nao kwa vizuri, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea zawadi nzuri kabisa mwenye kuishi na arhamu zake, familia zake, extended family vizuri, akaweka zawadi vizuri ambazo watu huwa wanapenda sana. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ahabba an yubsata alayhi fi rizqihi, mwenye kuwa yuwataka yuwapenda kukunduliwa riziki zake, riziki zake kutiliwa baraka, ukawa wenda kutafuta hakuna shida shida matatizo na nini, kutiliwa baraka kwa zile riziki, japokuwa ni chache, Allah azitie baraka. Alafu wa an yunsa lahu fi atharihi, na umri wako utiliwe baraka, ama uongezewe ule umri wako. Atakana nini? Kila mmoja atamani umri wake hata japokuwa ni mdogo atiliwe baraka, ama ongezewe, atiliwe baraka umri wake, riziki zake asahilishiwe. Yatakana nini? Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falyasil rahimahu, aunge kizazi chake. Ukitaka umri wako utiliwe baraka, ukitaka mali yako, biashara zako, kazi zako, Allah atie baraka, akupe riziki za khairi na baraka. Falyasil rahimahu, tuamiliane vizuri na ndugu zetu, ami yako, shangazi yako, babu yako, uwajulie.